Kwa majina naitwa Sabrina Msuya, ni meneja uhusiano na mawasiliano SportPesa. Kwa kuanza ningependa kutambua uwepo wa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mheshimiwa Tarimba Abbas. Vile vile tupo na afisa mtendaji mkuu Simba Sports Club. Tupo na msemaji wa klabu ya Simba Bwana Ahmed Ally. Vile vile meneja, okay. Vile vile tupo na ndugu Erasto Nyoni ambaye ni mchezaji wa klabu ya Simba. Kwa kuanza ningependa kuwataarifu kwamba kilichotuleta hapa ni kwa ajili ya kukabidhi mfano wa hundi ya shilingi milioni 50 ikiwa kama bonus ya kuwapongeza klabu ya Simba ambayo sisi ni wadhamini wakuu kwa kufika robo fainali kwenye mashindano ya shirikisho barani Afrika. Ningependa kumkaribisha mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mheshimiwa Tarimba Abbas kwa kuanza na kuongea machache kuhusiana na mkutano huu leo.
Nafurahi kuona kwamba Simba Sports Club katika kipindi cha miaka 4 iliyopita wameweza kushinda kwenye Premier League ya Tanzania na waliweza kufanikiwa kupata shilingi milioni 100 kwa kila ushiriki wao na ushindi wao katika miaka hiyo 4 iliyopita. Lakini vile vile nakumbuka tumeshawahi kutoa milioni 50 wakati fulani, na leo tunawapa milioni 50 kwa kuweza kufikia robo finali ya kombe la shirikisho Afrika. Ni mafanikio makubwa sana. Na kwa hali hiyo naweza nikasema katika kipindi cha miaka hii 5 ambayo inakwenda kumalizika kesho kutwa, pamoja na zile fedha za udhamini ambazo tumekuwa tukitoa kila mwaka, bado wameweza kushinda zile tuzo kila mwaka, na zinaweza zikapita hata milioni 500. Najua kuna vitu vingine vidogo vidogo, lakini yote hii ni juhudi za kazi uwanjani. Zile za fedha ambazo tumekuwa tukiwalipa kwa minajili ya udhamini hizo mbali, lakini zile za kazi ya uwanjani, jasho la uwanjani, hakika Simba Sports Club inahitaji kupongezwa sana. Hongereni sana. Na nilikuwa nikiongea naye sasa hivi nikamwambia bwana, hii ni ya 4, akasema huwezi jua mpaka mwisho wa season, maana ana jambo lake. Huwezi ukajua. Na endapo watafanikiwa kupata ubingwa tena mwingine, watapata vile vile shilingi milioni 100. Hivyo tuko nao sana Simba. Labda niseme kwamba haya mafanikio ya Simba Sports Club yamekuwa ni heshima kubwa sana kwa SportPesa. Na ni heshima kwa Tanzania. Na najua ni heshima kubwa vile vile kwa wapenzi wa Simba Sports Club. Lakini kwetu sisi tunajisikia fahari. Tunajisikia fahari kitu gani? Kwamba wakati tukianza kuingia katika mkataba na Simba Sports, hali walionayo sasa hivi sio waliokuwa nayo wakati ule. Hivyo tunaamini udhamini wetu kwa namna moja au nyingine umekuwa ni kichocheo kikubwa cha Simba kuweza kupata mafanikio ambayo wameyapata. Huwezi ukatutoa pembeni SportPesa katika mchango wetu ambao tumekuwa tukiutoa kwa Simba Sports Club. Sasa sisi tunafurahi kwamba kuona katika kipindi chote hiki cha miaka 5 ambayo inakwenda kumalizika, hatujawahi kuwa na issue yoyote ya kimkataba ya kusuguana, hatujawahi kuwa nayo, na hatujawahi kukosa hata wakati mmoja kulipa zile fedha ambazo ulikuwa tunatakiwa kuzilipa kwao, hata wakati mmoja, mpaka tunaenda kufikia mwisho. Na bahati nzuri sana inafanyika sherehe hii ya leo ina coincide au inaingia na sherehe yetu sisi SportPesa kufikisha miaka 5 tangu tumeanza shughuli zetu hapa Tanzania. Ni miaka 5 ambayo naweza nikasema ni ya mafanikio sana.
Kwa sababu ukiangalia katika kipindi cha miaka 5 mchango wetu kwa uchumi wa nchi hii ulikuwa ni mkubwa. Mtu nikikutajia numbers kwamba katika kipindi cha miaka 5 kodi ambazo tumezilipa kwa sababu ya uwepo wa SportPesa Tanzania ni zaidi ya bilioni 430 na kitu. Sio hela ndogo, ni hela ndefu kweli kweli, ambazo hizi zimekwenda serikalini. Na hizo ni kodi tu za washindi, kodi zetu sisi wanaita gaming tax. Umeelewa? Hizo katika hicho kipindi cha miaka 5. Hivyo naweza nikasema kwenye nyanja ya udhamini tumefanya vizuri, na kwenye nyanja ya kusaidia uchumi wa taifa letu pamoja na ustawi wa watu wetu, kwa sababu miongoni mwa watu ambao wamefaidika sana ni washindi wetu. Wapo wamefaidika sana kwa sababu tumeshatoa jackpots kama mara 6, na jackpot zetu za kubwa kabisa ambayo kuwahi kutolewa Tanzania imetolewa na SportPesa milioni 800 na kitu. Na sasa hivi bado tuna jackpot moja ambayo inawaniwa ya bilioni 1.2. Haijawahi kutokea Tanzania. Na pia baada hii kuliwa kutakuwa na surprise nyingine ambayo SportPesa itaitoa. Yawezekana sio wakati wake kuizungumza, lakini cha msingi tutakuwa na surprise kubwa sana kwa wachezaji wetu wa SportPesa. Hivyo naweza nikamalizia kwa kuwapongeza Simba kwa mara nyingine, na niwatake na niwatakie kila laheri katika ligi hii, lakini vile vile katika transformation, sijui Kiswahili, mabadiliko ambayo wenyewe wanayangalia mbele yao, nikiamini kwamba Simba itakwenda kuwa ni moja kati ya klabu ambazo zina mfumo mzuri wa kiuendeshaji. Tayari wameshapata heshima kubwa Afrika kwa maana ya hatua ambazo wameshiriki katika mashindano, lakini na mafanikio waliyopata. Hongereni sana. Haikuja najua kama mvua ikaanguka hivi, kuna watu wamehangaika, na mmoja wapo Barbara, nakuona ulikuwa mstari wa mbele sana, umefanya kazi kubwa sana na kupongeza kwa sababu nakuona kama sio kama nakuona ni Iron Lady. Ameweza kupita katika mawimbi mengi kweli kweli na akasurvive akiwa safi kabisa na akiendelea kupendeza. Ni jambo zuri sana, na nikutie moyo kwamba isaidie sana Simba Sports Club. Unahitaji kuisaidia sana kama taasisi iweze ikasimama vizuri.
Tuliingia robo finali na tulikuwa na matarajio makubwa sana kama taasisi. Kuteleza sio kupoteza. Leo kwa mujibu wa mkataba, SportPesa wanatimiza kile ambacho tumekubaliana. Wanatupa bonus ya milioni 50 na tunawashukuru sana. Sababu bonus ni motisha kwa wachezaji wetu, bonus inatupa moyo wa kuendelea mbele, na bonus ni kitu tuna call it reward and recognition. Ukifanya vizuri hata darasani, kuna baadhi ya walimu wanakupa stika, wanakupa nini, lazima ufanye vizuri ili uongeze juhudi msimu unayofuata. Na bado hatujamaliza msimu. Na kama Abbas alivyosema, tulikuwa tunataniana pale, it's not over until it's over. We're still waiting. Hatuwezi kujua mwisho wa ligi ikoje, na kwa mujibu wa mkataba na makubaliano yetu na SportPesa, Simba ndo club pekee ambayo tumechukua the most amount of bonuses. Is that correct? Na bonuses zimezidi milioni 500 in 4 years. Champions League, kombe la shirikisho, ligi, ukiangalia FA, Mapinduzi, mambo mengi. Na SportPesa wametoa bonuses za kipekee kwa Simba kwa sababu ya mafanikio yetu. Na pia Simba lazima tu recognize mchango mkubwa wa SportPesa. We appreciate them. Na leo thamani ya Simba tuliongea, nadhani ilikuwa mwezi wa kwanza au wa pili kabla ya group stage. Bado Simba tunahitaji zaidi, ndio maana tunaendelea na mazungumzo. Bado tunahitaji kuwa na partners wazuri kama SportPesa. Tusingefika hapa bila juhudi za SportPesa na juhudi zetu binafsi. Wametusaidia, wametupa exposure ya kutosha. Leo Simba tusingekuwa na nafasi ya kucheza na timu kama Sevilla.
Jambo la kipekee, it's historical, haijawahi kutokea. Leo tusingepata nafasi hata kuongea na wadau wa Everton, kupata ile exposure. Leo vijana wetu wa digital wasingepata ile exposure kukaa na wataalam kwenye ile idara. So kwenye kila eneo SportPesa wamejaribu kwa namna moja au nyingine kutupa capacity building. Na ukiangalia partnership kuna vitu viwili, kuna swala la fedha na pia kuna swala la nini nje ya fedha wanaweza kukusaidia. Partnership na sponsorship is not just about money. It's about value. Kile ambacho wadhamini wetu wanatupa outside money. Na ile value ambayo SportPesa wameweka inazidi hata ile thamani ya bilioni 1. Ndio maana nia yetu kama Simba ni kuendelea na SportPesa, nia yetu kama Simba ni kuendelea na mazungumzo na SportPesa, na Mungu akipenda tukimaliza ligi tutakuwa na tangazo jambo jema. Ndio maana tunaendelea na mazungumzo. So kwa niaba ya Simba Sports Club tunashukuru SportPesa kwanza kwa bonus ya milioni 50, but pia tunawapongeza kutimiza miaka 5. Ukiangalia soko la betting kuna kampuni zinaingia zinapotea, zinaingia zinapotea. Na kupata kampuni ambayo iko consistent na iko on time na wako honest ni very rare kwenye industry ya betting. Na basi unajua zaidi. Na sisi pia kwenye mpira kupata kampuni ambayo iko consistent kutupa hela, kutuheshimu, kuwa bega kwa bega kwenye jambo lolote, it's also rare. Because watu wanakata tamaa, wanajua mpira ni ngumu. Wakituona wanakaa 1 year, 2 years, wanapotea tena. Mtu kuwa na moyo kukaa 5 years means kweli wako invested sio tu kwenye betting but pia kwenye mpira. Na ukiangalia SportPesa ni watu wa mpira. Wanaelewa mpira, wanapenda mpira, wanafuatilia mpira, and for that tunawashukuru sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.